Mjambo msikilizaji mpenzi, popote uliopo, matumaini yangu makubwa ni kwamba ujambo na umzima wa afya. Moyo wangu unajaa furaha tele kukutana nawe mara nyingine katika makala yako pendelevu, Maoni Yako. Makala haya hukujia kila juma toka shirika La Benevolencija ya Grand Lac katika mradi wake wa amani na maridhiano kati ya watu na utatuzi wa mizozo katika ukanda wa maziwa makuu, yakiwemo maeneo ya magharibi mwa Rwanda na Burundi na mashariki mwa DRC. Wiki hii tunazungumzia mtokoto wa migogoro ya kijamii na madhara yake kwa watu wanaochangia kazi na shughuli moja.
Amjambo tena wapendwa wasikilizaji, na kwa nikiendelea kuwaalika kusikiliza kipindi chenu kipendelevu Maoni Yako. Katika mchezo wetu wa kuigiza unaoitwa Kumbuka Kesho, toka kusikiliza hivi punde, Kivumu na Makasi ambao ni wapiganaji wa zamani wanakutanana katika chumba kimoja cha mafunzo. Japokuwa magumu yanayowakabili na tofauti walizo nazo, semina hii inawasaidia kuongezeka kwa ujuzi, hata hivyo kurudisha uhusiano wao na watu wa Bugo, Pairusangi na Mumuro. Yote hiyo ni kwa kuwa wanatumika kazi sehemu moja. Wengineko, Kabura ambaye ni mgeni eneo hilo, alipowasili eneo hilo amethibitisha mapokezi yaliyokuwa mazuri mno toka kwa ndugu Charlie, mwenyeji ambaye kwa ndani kabisa yeye huonekana kutokuwapenda wageni na mwenye nia ya kumtumikisha ili kumwingiza katika makundi yanayomiliki silaha kinyume na sheria.
Ndugu msikilizaji, dalili hizi za kuishi pamoja zinaonyesha siku hizi kama magumu. Hali kadhalika kwa Wakongomani na Wanyarwanda mkoani Kivu Kaskazini na kwa raia wa Kivu Kusini na Burundi huko Uvira, wakati ambapo katika kona zingine za nchi Wakongomani na wageni wanaishi pamoja na kutumikia kazi zao sehemu moja miaka mingi sasa, baada ya matatizo yaliyokumba nchi zao na kuja kuwakutanisha. Je, migogoro nyipya hii ya kijamii yaweza kweli kuwa na vinyume kwa watu wa kabila tofauti wanaotumika kazi zao sehemu moja? Kwa kuyazungumzia hayo, tumepokea studioni umu leo mtaalam wa masuala ya kijamii Bwana Patrick Maso na kiongozi wa baraza la jamii Joseph Siriwayo. Ila mbele ya yote utasikia maoni ya raia walioojiwa na waandishi wetu Uvira na Goma.
Mpendwa msikilizaji, kwa maoni, maswali, mapendekezo kwa yote ambayo utakayasikia leo hii katika makala haya, usisite kuwasiliana nasi kupitia namba za simu zifuatazo: +243 97 54 84 242. Unaweza pia kutembelea ukurasa wetu wa Facebook kwa kupata mjadala huu, andika tu maoni yako. Mimi Gilani Kavira toka mji wa Goma, naye Colette Salima toka pa Bukavu, tunawaletea makala hii. Karibu twende sote.
Kwa kuanza makala haya na sasa tujielekeze kwanza Uvira ambako ni miaka kitambo sasa raia wa Uvira wakiwa katika uhusiano na majirani wao wa Rwanda na Burundi. Tumetamani kujua ikiwa baadhi ya wananchi wamebadili ukarimu wao kwa wageni, kwa taarifa zisemazo kuwa uhusiano kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi jirani ya ukanda wa maziwa makuu Rwanda umedhorora kipindi hiki kutokana na usalama mdogo mashariki mwa nchi yao.
Ni kweli tukiangalia kinagaubaga ndani, tunaishi hapa kwa Est sana sana hapa Uvira, relation na uhusiano inabadilika, kwa maana majirani yetu wanazidisha kutuletea masara surtout plan politique. Sécurité yetu iko chini sana, na wonjo iko chanzo cha ile. Hata hapa viko déjà ba infiltrés, tuko tunawaona mabinti zao biko hapa, iko nakuleta mahabari, wanaingia mabwate, biko na servir, kumbe biko na mahabari banatumana Rwanda. Kwa maana hakuna tena upendo. Sisi tulikuwa tunatia upendo, lakini kwao upendo haupo. Upendo wao ni wa ujanja, waingie huku watupore na webe mali yetu na watu, ile uhusiano itaendelea kuzorota surtout.
Kongomani iko tuna problème na wale wa étranger wenye biko natumika ku service ya wengine barebelles banabatuma kukia kutudéstabiliser, na kwa hiyo tunasema kama ba étranger bana concourir mu déstabilisation ya huku kwetu, paske bako envoyé huku kwetu na ba politicien babaya be banapenda mauaji, vita iendelee juu ba évidemment baibe matière première yenye tuko nayo.
Ndiyo, Unajua, katika lugha ya asili wanasema kama panya ya ndani ndio inakuleteaka ya nchi, kwa sababu wakati tumeona wale wageni Warundi, Wanyarwanda wanaanza kutufanyizia mambo isiyowezekana, automatiquement batu balifanya baliassocier idée, baliona nono ni aba aba bote ni bamoja, kidi Murundi awe sasa muhali ingine ya kazi yake ya kitaratibu, lakini kwa kuwa ni umoja wao walisema mtu mmoja alinyamba mumai na bakaonekana batu wote bananyamba mumai.
Ni nchi jirani zimoja zimejiunga kwa kuleta shida katika Kongo. Hizo nchi kuanza kuinstrumentalize hata makominote kugongana bichwa, na hiyo ndio inaleta shida ya uhusiano hata katika raia na ndugu zetu wa jirani. Kunakuwa mashaka kwa kuwapokea, mashaka kwa kukana, kwa kuzungumza na kwa kushirikiana na wao mambo fulani fulani, kwa kusema kama kesho na watageuka, wanakuwa kama vile vibaraka vya nchi zao kwa kuleta na shida zaidi na zaidi katika nchi.
Unatoka kusikiliza maoni ya wananchi hapo waliozungumza na waandishi wetu maeneo mbalimbali. Ndugu Patrick Maso, karibu. Tunaishi katika jamii ambamo watu wa kabila na taifa mbalimbali wameishi kwa pamoja na katika ushirika wa sekta nyingi, ila tangu muda mfupi kutoka hivi sasa hali imebadilika. Kwa upande wako inatokana na nini?
Ile mahusiano inakwenda inapunguka na inatokana na ile tunaita ya kwamba watu wanakuwa na ile mafujo, tuite ile mafujo, wala inaweza kuwa ni watu kuwaziana, wanakuwa na waziana mambo haya wala nyingine, kutokana kwa sababu wale watu wanakuwa wako wahami, watu wametoka katika nchi zao wamekuja katika nchi nyingine, surtout nchi yetu ya Kongo, wamekuja huku, na ile mambo inakuwa inaonekana kwa siku ya leo kutokana na ile mambo ya kuwaziana, watu wako na waziana mambo mengi ya ushirikiano, inaweza kuwa ushirikiano na watu ambao wanataka kufanya kitu kibaya kwa watu wengine.
Na je, habari za uvumi ama rumeur, je, zinaweza mettre en doute ma valeur culturelle ambazo zinaunganisha watu tangu zamani?
Ndio ndugu mtangazaji, ile tunaita rumeur inakuwa ni bruit na inakuwa ni fujo ambao watu wako naongea, huyu anaongea, unaongea, na hakuna uhakika wa ile information ambayo watu wako naongea, na katika ile mavaleur inakuwa ina mettre donc en doute ile mavaleur culturelle ambayo watu wamekuwa nayo. Ile iko kabisa ni kitu ambayo tuko tunaishi kwa siku ya leo, kwa sababu mtu ni mtu ametoka ni nafasi nyingine amekuja hapa Kongo, unakutanisha ile madoute, wakati ile panakuwa ile madoute, ile marumeur, ile mabruit ambayo mtu ana uhakika ile information inakuwa ina mettre en doute ile mavaleur ambayo ziko culturelle za watu.
Na nini cha kufanya hasa kusudi kusaidia wakahaji wasibadilishe hali yao ya mahusiano kati yao na wageni, hasa zaidi kwa wakati huu ambao nchi inakuwa katika hali ya usalama?
Kuna kuma mambo mengi ambayo tunaweza kuweka sisi kama raia. Ya kwanza inabidi tushirikiane. Ushirikiano ni kitu kimoja kia lazima sana, kwa sababu wakati panakuwa ile ushirikiano na ile kukubaliana, inakuwa ni kitu kizuri ambayo watu wanaweza kuweka kwa umoja ili watumike kwa umoja. Ijapokuwa watu wanakuwa ni wahami wametoka katika nchi zao wamekuja huko Kongo, inabidi si wote tukae pamoja na tutumike kwa umoja, na watu hawapasi kuendelea kuweza kuwaza ile mambo, kwa sababu wapolitisia wengi wanakuwa na impact, yani wanakuwa wanaleta ma information, wanakuwa message fulani fulani ambao wako wanatoa ili watu wasiweze kuishi kwa umoja na kusema kwamba ni watu fulani ni ndio wanakuja kutuletea insecurity hapa kwetu Kongo. No, inabidi tuishi kwa umoja, yani si wote inapaswa tuishi kwa umoja ili tuendelee kutafuta usalama ndani ya nchi yetu na maendeleo ikuwe kabisa katika region yetu ya Grand Lake.
Mkoani Kivu Kaskazini pia kunaonekana hali isiyo nzuri katika uhusiano kati ya raia wakati wa migogoro ya DRC na Rwanda. Wamoja huhakikisha kwamba kwa kweli mahusiano si bora muda mrefu sasa, ila wengine kwa upande wao husema kuwa hakuna mabadiliko yoyote, wanaishi kama hapo mbeleni, kwani wanajua kwamba wananchi wa Rwanda hawana shida lolote, ila ni viongozi wao ambao wanaleta vurugu hiyo. Haya hapa ni maoni ya wananchi tuliojiana nao.
Ndiyo madame, ilichange parce que gisi tukwaka tunaishi, gisi nilikuwaka naishi nao mie, leo haiko tena vile. Ilichange juu Situation actuelle leo mwenyewe naijua, iko wanatuua, sio mavita iko najitokeza kila siku kila siku, banani iko nakuwa vile sasa, unakosa kama tufanye nini, ndio unakutana antuka ile collaboration, ile upendo. Sasa tunaweza ikala hata na huyu, unaona saa vile hautaweza tena, na ndio kwa maana ilichange, hawezi ikala tena na mtu wa kutoka Rwanda ama.
Isha changer normalement, tulikuwa nabo bien, mais hii masiku antuka hatuko sawa, bako atuia watu mingi, basoda tu wanakufa, balisha penda walete vita kukorogana nchi na ingine. Antuka hatuko a bonne collaboration na.
No, haikuchanger mie ku namna yangu, sababu mi najua conflit yenye iko Kongo na Rwanda haiko ya mapeuple, ni conflit ya maregime. Njo Munyarwanda anabakia ndugu yangu, kama wale wa politicien biko na maproblème yabo ni kule ku niveau yabo.
Kumie mi naishi nzuri parce que sina conflit entre ba jeune rwandais na mie, parce que niko jeune congolais. La première des choses ni comprendre que Paul Kagame na mzee Felix biko mu byabo. Shi ba jeune tusijitie mu combat ya bale bazee, shi promouvoir dialogue na collaboration entre nous les générations. Juu bale bazee batapita, shi ndio tutabakia tuko nachunga, tuko tuna diriger ile deux pays, ta collaborer jusqu'à la fin de nos jours.
Barabara kabisa, msikilizaji mpenzi, tunazidi kusonga mbele na kurudumu letu hili. Haya basi, tunampokea kiongozi makamu wa baraza toka Kivu Kaskazini, Bwana Joseph Siriwayo. Bwana Joseph Siriwayo, mtazamo wako ni vipi kutokana na mabadiliko ya tabia na masimamo ya watu kuregeza uhusiano wao na raia wa kigeni tangu uvume kwa kuyumba kwa usalama wa mashirika mwa DRC kutokana na majirani wake?
Vitu tunaishi leo vinatushangazaka, surtout si benye kuwa na miaka ya 60 en fait. Kazi ya baraza kusema makabila tukue mtu mmoja, hao wenye wako nagombana, hapana kucheza ile mchezo yao, sababu ni mchezo mwa mbaya sana. Makabila tubaki na vile wanatuzungumzia kama baraza ketu ishi mtu mmoja. Malheureusement hapa le 15 muvile ya Goma kulikuwa marche pacifique, tulishangaa kuona déraillé ina dénaturé namna vile sisi tunaishi.
Na hamzani kwamba hali hiyo yaweza kuwa na vinyume kwa wale watu wa makabila tofauti ambao wanatumika pamoja?
Si ndio justement mama, wakati tumekuwa mu la ville, sisi makabila zote fete tuitisha na société civile, tukasema hii inarisque kufika na makabila mbalimbali zenye kufanya pamoja mu ofisi hapa Goma. Tufanye nini? Yoyote ule atatombe mu infraction ambayo tunataka mu stigmatisation. Unaona mtu kwa sura vile hakufanane, unamaanisha na mtu wa kufanana na watu ya Rwanda. Tulisema hapa le bureau yenye kutumika ndani watu wenye wana elimu, bref, wenye kuwa na moral, wanajua ya kwamba mtu ni mmoja, damu ya huyu na damu yangu yote ni rouge.
Kwa kumaliza, Bwana Joseph Siriwayo, nini tunatakiwa kufanya ili kuepuka ukabila?
Oui madame. Kenya kinatakiwa tufanye pour que tuepuke hiyo ukabila. Cha kwanza, l'amour du prochain, bali ya kwamba tuko damu moja. Hakuna mwenye alisemaka ikute nizaliwe niko Munande, nilijikuta Kambale niko Munande. Siwaze kama Muhunde pour que kwe Muhunde alienda alomba hiyo Tembo, Mubingi, Muhutu, Mutu, tulijikuta naturellement tuko makabila hivyo hivyo. Na mwingine alizaliwaka hakujiwaka vile takuwaka Mumbuba, Mupire par exemple, Munyanga par exemple. Tuko mu obligation kuheshimiana, pendana zaidi na zaidi. Inawezekana tusipofikia hiyo, hakuna maendeleo tezi kuwa mwi province. Le développement d'une entité, c'est d'abord l'amour entre le peuple qui vit dans cette entité.
Naam, mambo ni bwaya bwaya, msikilizaji wangu. Hadi hapo tunafika tamati ya makala haya kwa leo. Tumezungumzia hii leo kuhusu mitokoto wa migogoro ya kijamii na madhara yake kwa watu wanaochangia kazi na shughuli moja. Kwa maoni, maswali, mapendekezo, kwa yote utakayoyasikia hii leo katika makala haya, usisite wasiliana nasi kupitia namba za simu zifuatazo: 09 75 48 42 42. Namba hizo hupatikana hata kwenye mtandao wa WhatsApp. Unaweza pia kutembelea ukurasa wetu wa Facebook kwa kupata mjadala huu, andika maoni yako. Gilen Kavira alikujia kutoka Goma na upande wa Bukavu Colette Salima ni mimi. Hadi wakati mwingine na mara nyingine, alamsiki.